Ulikuwa uungue moto, na inawezekana wakati ule moto unaanza ukauangalia na ukaingia hofu.
Mm. Mm.
Umeshanielewa? Ulikuwa ufe. Jimmy wanasema mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Ni mauti. Kwa hiyo matokeo yake tunaingia hofu. Kwa sababu ya nini? Ya mauti.
Ya mauti.
Kwenye Waibrania anasema hivi, kwenye Waibrania 2 anasema hivi kwamba Mungu alimtuma mwanae
Mhm.
ili atuokoe sisi kutoka kwenye yule mtu ambaye au kile kiumbe ambacho kilikuwa na nguvu ya mauti, ili kwamba apate kuwaokoa wale wote katika maisha yao yote walikuwa katika hofu kwa sababu ya mauti.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Mungu anatuokoaje? Anatuletea tu doctrine yake, anatuletea ufahamu wake, anatuletea akili yake kwamba yeye ni pendo. Na tukipendana Mungu anakaa kati yetu. Na maana yake nini? Maana yake sisi tunaye roho wake. Na kwa sababu tunaye roho wake, tunao upendo, tutaondoa hofu. Na tukiondoa hofu maana yake ni kwamba tunaokolewa siku hadi siku. Mimi na wewe Jimmy tukichukiana, maana yake tutakuwa na hofu kati yetu.
Mm.
Lakini tukipendana tunakuwa hofu tunaiondoa. Kwa hiyo tunawezaje kuokolewa katika ulimwengu huu? Tunaokolewa katika ulimwengu huu kwa kupendana tu. Nafikiri ndio hicho anachokizungumza huku kwenye 12. Anaendelea anasema sisi twapendana, Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Mtu akisema nampenda Mungu, Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona.
Mhm. Yuko sahihi hapo.
Na amri hii tumepewa na yeye ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampenda na ndugu yake.
Mm. Yeye ampendaye
Ampendani.
Amri hii tumepewa na yeye ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake.
Mungu. Mhm.
Huwezi kusema unampenda Mungu afu unamchukia ndugu yako.
Alafu unamchukia ndugu yako.
Maana yake ni kwamba hata kama unazo sababu za kutosha za kumchukia ndugu, lakini huwezi kumpenda Mungu wakati unamchukia ndugu yako.
Mhm. Ndugu yako.
Sasa ndio tunaenda kwenye ile scripture yetu ambayo
Mm.
ilituangukia. Kila mtu aaminie kwamba Yesu Kristo amezaliwa na Mungu,
Mhm.
Mm.
na kila mtu ampendaye, amen, aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Unasikia anasema, hiyo nimeisoma vibaya, naomba niisome vizuri.
Mhm.
Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa, yani si unampenda Mungu.
Mhm. Mm. Mhm.
Mm.
Kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Kwa hiyo Jimmy, mimi najua wewe umezaliwa na Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nampenda Mungu. Kila mtu hapa anayetutazama hapa sasa hivi atasema yeye anampenda Mungu, yeye anampenda Mungu, yeye anampenda Mungu, yeye anampenda Mungu.
Mm.
Lakini akikuchukia wewe anakuwa amevunja amri, amekiuka, kwa sababu maneno yanasema kwamba kila anayempenda mwenye kuzaa lazima umpende na aliyezaliwa na yeye.
Mm.
Anasema ukipenda boga, yes, ndio anachozungumza hapa.
Penda na ua lake. Naam.
Ndio anachozungumza hapa.
Mhm.
Tuendelee kwa pale tunaona kwa connect.
Mhm.
Katika hili tunajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu. Umesikia?
Mhm.
Twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake.
Mm.
Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito.
Mm.
Yaani unaona amri ya Mungu ilivyokuwa rahisi. Amri za Mungu si nzito. Anapozungumza amri za Mungu si nzito, ameondoka kabisa kwenye zile amri za zamani.
Mhm.
Amekuja kwenye hizi amri mpya ambazo zinazungumzwa kwenye Yohana 13:34. Anasema pendaneni ninyi kwa ninyi, amri mpya na wapo.
Mm.
Anasema amri zake si nzito, maana kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu.
Mm.
Unasikia? Anasema kila kilichozaliwa na Mungu humshinda ulimwengu. Sasa uushindaje ulimwengu?
Mm.
Kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Unaushindaje ulimwengu? Sababu ulimwengu umejaa hofu.
Mm.
Ulimwengu umejaa hofu, na hofu yenyewe inakuja tu kwa sababu ya chuki. Kila mtu anamchukia mwenzie.
Mm.
Mm.
Leo ukikaa kwenye news unaangalia Al Jazeera, CNN, Histori nzima utasikia South Korea, North Korea, Marekani,
Marekani.
Afrika huko
sijui wapi, sijui nchi gani, sijui imefanya nini, sijui imechukua nuclear power, sijui imefanyaje, sijui kila mtu anamtisha mwenzie, unajua?
fujo. Mm. Mm, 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 mm.
Vitisho, vitisho.
Yaani ni kutishana, yani mwanzo mwisho ni kutishana katika kila level.
Eh.
Kila level ni kutishana, yani kutishana, huyu kamtisha huyu, huyu kafanya hivi, huyu sijui karusha makombora, sijui amefanya.
Huyu karusha satellite ya nini sijui. Huyu rada imefanya nini, makombora ameenda juu sawa.
Yani vurugu.
Vurugu.
Anatafuta nini?
Eh.
Analeta hofu.
Mm.
Ndio shida iliyopo ulimwenguni, hofu. Analeta hofu. Na anasema hivi, kila mtu aliyezaliwa na Mungu ameushinda ulimwengu.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu analeta kitu kipya kabisa ambacho chenyewe kina nguvu ya kutupa nje hofu, ambayo tumeisoma hapa nyuma.
Mm.
Tumekisoma hapa nyuma, anasema katika pendo hamna hofu.
Mm.
Lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu.
Mm.
Mm.
Kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilika katika pendo.
Na mwenye hofu akukamilika katika pendo.
Na mwenye hofu hakukamilika katika pendo. Yaani mtu yote ambaye utamkuta ana hofu ni kwa sababu tu hakukamilika katika pendo. Yaani maana yake ni kwamba hata mtu akiwa adui yako, yaani hata kama mtu akiwa adui yako, hutakiwi kumhofu.
Mm. Mm.
Kwa sababu ukimhofu maana yake hujakamilika katika pendo, kwa sababu amri inasema umpende adui yako.
Mhm. Mhm.
Amri inasema umpende adui yako.
Mm. Hata kama akiwa mkali, hata mbaya kiasi gani.
Kwa hiyo kama yani ni adui, unajua adui lazima awe mbaya.
No matter what.
Mm.
Amna, mimi sijai kuona adui mzuri.
Hamna hivi, hamna adui ni mzuri.
Hamna, hamna.
Hapana, hajawahi kutokea.
Eh? Kweli jamani.
Hajawahi kutokea.
Asingekuwa adui.
Asingekuwa adui.
Mm.
Hamna adui mzuri.
Mm.
Okay.
Hakuna adui mzuri.
Sawa.
Ila kuna amri inasema mpende adui yako.
Mm.
Maana yake nini? Ondoa hofu juu yake. Yaani kumpenda mtu ni kwamba huna hofu.
Mhm.
Ukimwona mtu yote ukikutana naye una hofu, one thing, umpende.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo adui yako, kipimo kimoja tu cha kuonyesha unampenda adui yako ni ile hofu unayokuwa nayo ukikutana naye.
Mm. Ulionayo. Mm.
Yaani hofu ina yani ni mita, wewe uhitaji unataka yani mita, yani mita
Mm.
Kilomita.
inasoma hofu iko kiasi gani.
Mm. Mm.
Tuseme hofu ambayo inakubalika tuseme ni 5.
Mhm. Mhm.
Unasema i acceptable.
Mhm. Mm.
Alafu zaidi ya 5 ikienda kuanzia 5 mpaka 10 wewe huna upendo juu yake kwa sababu hofu iko juu.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hiyo ni kupima tu kwamba ukikutana naye unasikia nini kwenye moyo wako. Karoho kanadunda. Hofu ni roho tu inadunda.
Okay.
Roho inadunda. Yaani sio kwa kumuogopa.
Mm.
Wakati mwingine kama unahisi kama kumuuma meno.
Umng'ate hivi.
Au kama umpige ngumi.
Yaani hofu imekujaa.
Mm.
Hata wanyama wengi ukiwaona wametengenezwa katika mechanism kwamba wakipatwa na hofu wanatengeneza ile hali ya kujihami. Kwa mfano ukikutana na nyoka, nyoka hayuko kawaida anaenda, ila akikutana na hofu yoyote, kwa mfano wale nyoka weusi, akikutana na hofu yoyote ananyanyuka juu, anakaa namna hii, anajaza sumu hapa, yuko tayari kujihami.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Kitu gani kimesababisha aingie kujihami?
Mm.
Hofu.
Hofu. Kwamba mimi hapa ninataka kufa, nataka kuuliwa.
Hapa nataka kuuawa hapa.
Mm.
Hapa nataka nini?
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu amepatwa na hofu, kwa sababu amehisi kuna adui ametokea. Na binadamu yuko hivyo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo anasema mwenye pendo, mwenye hofu wa kukamilishwa katika pendo.
Mhm. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Mm.
Mwenye hofu wa kukamilishwa katika pendo.
Katika pendo.
Kwa hiyo kipimo kimoja kikubwa kabisa, kama huyu mtu wewe unampenda na ni adui yako, ukikutana naye huna hofu.
Mm.
Huna hofu. Ni amri, kumpenda adui ni amri.
Mm.
Mm.
Anasema wale wakale walisema hivi, umchukie adui yako. Wale wakale, Yesu anasema wale wakale wamesema kwamba umchukie adui yako, ila mimi nawaambia wapendeni adui zenu.
Wapendeni adui zenu.
It's a command from our Lord.
Mm. Mm.
Sasa hiyo ni command. Kwa hiyo ukikutana naye pima kama unafuata zile amri. Wanasema anayezishika amri zangu anaye mwana, na aliye naye mwana anao uzima, asiye na mwana hana uzima.
Mm. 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 Mm.
Manake nini? Unaposema unaye mwana, manake unapenda.
Yes.
Swala la uzima wa milele ambalo linazungumzwa hapo, ambalo tunalizungumza, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili yoyote aaminie awe nani?
Mm. Amini
Asipotee,
Asipotee, awe
asipotee na
bali awe na nini? Na uzima wa
uzima.
uzima wa milele, msisitiza hapo.
milele. Sasa huu uzima wa milele haupo hewani hewani ambapo tunauona, upo katika condition hii moja tu, ukimpenda ndugu.
Mm.
Ukimpenda adui yako. Yaani ni adui afu wewe ndio unampenda.
Ni ngumu lakini pastor.
Ndio command ilivyo. Ndio commandment iliyopo.
Ndo biblical.
Tunaenda tumalizie fast fast. Anasema katika hili tunajua kwamba tuwapenda watoto wa Mungu, hiyo hiyo. Mstari wa 4, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Huyu ndio aliyokuja kwa maji, hiyo hiyo hiyo. Mstari wa 9 anasema kisha mstari wa 10. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huo umo katika mwanawe. Unasikia? Na uzima huo Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huo uko ndani ya mwanawe. Na anasema na aliye na mwana anao uzima.
Sawa.
Ushuhuda huo uko ndani ya mwanae. Uzima huo uko ndani ya mwanae. Aliye na mwana anao uzima, na huo uzima unaupata tu endapo unaye mwana. Na kama unaye mwana maana yake ni kwamba una upendo, kwa sababu mwana ni upendo. Yaani sio zaidi ya hapo. Watu wengi wanatafuta mwana wa Mungu ni nani? No, no. Mwana wa Mungu ni roho wa upendo ndani yako. Roho wa upendo akifanyika ndani yako, maana yake wewe unaye mwana. Na kama unaye mwana maana yake unao uzima wa milele. Kwa ni vipimo tu. Yaani Mungu nafikiri ndio alikuwa anazungumza na mimi kwamba tuzungumze leo tuna kanisa. Tuzungumze na mtu mmoja hapa kwamba ndugu yangu, kama unampenda Mungu mpende ndugu. Kama unampenda Mungu mpende ndugu. Hakuna namna unaweza ukamchukia ndugu yoyote. Yaani nikizungumza ndugu nazungumza yoyote ambaye sio wewe. Yoyote, awe mke wako, awe baba yako, awe rafiki yako, awe mtu kazini, boss kazini kwako, awe yoyote yule. Madamu una akili ya kusema unampenda Mungu. Yaani kuwa tuna akili tu kwamba mimi nampenda Mungu. Then usiishie kuwa na akili tu ya kumpenda Mungu. Nenda kwenye kitendo cha kumpenda Mungu. Na kitendo cha kumpenda Mungu ni kimoja tu, kumpenda ndugu mmoja. Ukimpenda tu huyo ndugu mmoja, maana yake ni kwamba wewe umezaliwa na Mungu na mwana wa Mungu anakaa ndani yako. Na kama mwana wa Mungu anakaa ndani yako, maana yake ni kwamba wewe unao uzima wa milele. Hivyo. Kwa hiyo usipoteze muda wako kwa kumpenda Mungu kwa maneno. Usipoteze muda wako kwa kumpenda Mungu kwenda kanisani. Usipoteze muda wako kwa kumpenda Mungu kwenda kwenye mikesha. Usipoteze muda wako kwa kumpenda Mungu kutoa sadaka. No, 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 no. Unajenga majengo makubwa makubwa. Unafanya nini? Kwenye Wakorinto mahala fulani Paulo anasema hata ukitoa sadaka za namna gani, ukatoa mali zako zote na kila kitu kwa maskini na kila kitu, lakini kama huna upendo wewe ni bure kabisa, ni sawa sawa na shaba iliyo kwa utupu. Hata kama ukijikatakata na viwembe damu zitoke, kwa sababu unampenda Mungu. Kama huna upendo wewe ni bure kabisa kabisa. Tuwapende ndugu, tuwapende ndugu tena bila masharti. Mimi sijui, kuna mtu mmoja Mungu anataka azungumze naye kuhusu hichi. Amekwama kwenye hilo swala la upendo. Amekwama kwenye kumpenda mtu ambaye anazo sababu za kutosha za kumshika. Baba yangu hakunitunza, mama yangu alinitupa, sijui vitu gani, mume wangu hakunijali, aliacha watoto, sijui akafanya nini. I don't care. Ilikuwaje? I don't really care. That's the spirit speaking. But hii ni commandment, hii ni Roho anazungumza, hii ni amri. Mpende huyo ndugu, haijalishi. Amri ya Bwana inasema mpende adui yako. Adui lazima, kama hajakukanyaga vizuri sio adui.
Kama
Kama hajakukanyaga vizuri hawezi kuwa adui. Lazima akukanyage vizuri alafu usikie kwamba umekanyagwa.
maumivu.
Unasema sawa sawa kabisa. Alafu huyo ndio unamlavu. Huyo ndio unamlavingi. Yaani anakuwa wa kwako wewe. Ukikutana naye usiwe na hofu. Kipimo cha kwamba unampenda, sikiliza moyo wako unadunda. Ukimuona alichukua mumeo, ndio alimchukua akaenda naye. Ndio huyo huyo ndio wewe umeagizwa umpende. Acha maneno yako ya ajabu ajabu, kumtumia message za ajabu ajabu. Acha, muombee. Kumpenda manake zungumza maneno ya uzima juu yake. Sema maneno ya uzima juu yake.
Hivyo ndio amri ya Bwana, hivyo ndivyo kumpenda Mungu. Na ukimpenda Mungu maana yake ni kwamba roho yake anakaa ndani yako, roho ya mwanae anakaa ndani yako, na kwa sababu roho ya mwanae anakaa ndani yako, unao uzima wa milele. Wewe utafaidika nini ukipoteza uzima wa milele ukapata hicho unachogombana nacho kwenye message na hivyo vitu vidogo kabisa unagombana nacho kwa sababu amekudhulumu milioni 1, 2, 3, 100, 300, 400, bilioni 2, 3. Itakusaidia nini? Huyu alinifanyia vibaya sana kwenye siasa. Siasa zitakusaidia nini? Ukapoteza uzima wa milele wa kuishi miaka bilioni 3, 4, 5 kwa miaka 5 ya kugombania kwenye hizo siasa. Mpende adui yako. Mpende, mpende kabisa, mpende kabisa. Hilo ndio neno la Mungu leo kanisani kwake.
Neno hili ambalo limeletwa na Roho wa Mungu kupitia Caesar limenigusa na naahidi Jumatatu vijipa. Okay, sitaki kuzungumza mengi. Anyway, Caesar hili limenitouch kwa sababu kuna unajua sisi wanadamu tunaongea, sisi wanadamu ni wanafiki.
Yeah.
Yaani unaweza kukuta mtu kagombana na mtu na unamuuliza vipi, mbona mimi nakuona kama wewe na jirani yako mko sawa? Yaani mimi niko sawa tu. Yaani mbona tutacheka hivi? Lakini ndani yake amemchukia, mimi tena nasoma vibaya.
Mita inasoma vibaya. Hofu.
Sijui kama umenielewa.
Hofu iko juu.
Hili neno utaambatana nalo kuelekea Arusha. Maana tulikuoja hapa ukasema tu Arusha tujui unaenda kufanya nini.
Arusha tunaenda kuzungumza maneno. Kama nilivyosema, kwanza nawaambia wakazi wa Arusha, get ready tarehe 10
Ndio.
Mwezi wa 4.
mwezi wa 4.
Ndio.
Tarehe 10 mwezi wa 4, 10, 11, 12 tutakuwa the Corridor Spring Hotel. Corridor Spring Hotel tarehe 10, 11, 12, wakazi wa Arusha tunakuja kuzungumza maneno kuanzia saa 10 mpaka saa 1 usiku. Saa 10 mpaka saa 1 usiku. Tunazungumza tu maneno ya uzima, uzima, uzima wa milele ndio huu. Wakujue wewe Mungu wa kweli na mwanao uliyemtuma. Uzima wenyewe ndio huu nakuja nao. Yaani ninacholeta mimi naleta tu uzima, na uzima wenyewe uko kwenye kinywa changu. Nakuja kutapika.
Amen.
Yeah.
Tarehe 10.
Tarehe 10 mwezi wa 4.
10, 11, 12.
Tarehe 10 mwezi wa 4.
11, 10, 11, 12. Nani Corridor Spring Hotel kuanzia saa 10 mpaka saa 1.
Kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 1.
Safi.
Tunazungumza tu maneno.
Mungu akubariki sana Pastor.
Kiingilio hakuna.
We.
Hapana kiingilio. Mmepewa bure, toeni.
Kiingilio umepewa bure.
Bure.
Ila mimi nimependa msemo mmoja.
Wala sija, ila kitu kimoja. Ne.
Umepewa bure, mmeambiwa mtoe bure.
Bure.
Ila uje na sadaka.
Aha. Hiyo ila sina maji wala chumvi wala sina.
Muhimu.
Ila ninayo maneno ya uzima. Ukiyataka hayo utayapata.
Amen.
Yeah.
Belinda, naomba nikuulize swali wakati tunamaliza hapa na Pastor. Miaka 9 iliyopita ulikuwa unafanya nini?
Miaka 9 iliyopita ilikuwa 2010.
Unaweza kukumbuka hii ni 2019.
Nilikuwa niko shule. Nilikuwa sekondari.
Ulikuwa sekondari. Wapi ilikuwa?
Nilikuwa Barbara Johnson.
Kwanza
Mimi nimezoea nani Mchafukoge primary.
Mtendeni. Kipawa Secondary School. Tukisikia alivyoitaja.
Wapi hiyo? Babre?
Hebu
Pastor Caesar.
Babri Kora. Mimi nimezoea Mchafukoge.
Sasa kwa sababu miaka 9 ulikuwa huko Babra si nini? Amaka hata mdomo unaweza ukapinda hivi kidogo. Naomba nikukumbushe kwamba kuna dada mmoja alikuwa anaitwa Miriam Lukindo. Alikuwa anamwambia Lisa mwambie. Sasa alikuwa anamwambia nini? Hebu msikilize mwenyewe hapa Miriam Lukindo alichokuwa anasema.
Sawa.
Tukirejea hapa baadaye tutakuja saa 2 dakika 20 tutakuwa hapa na limeni hapa na linatoka kwa nani tutakuja kuliona hapa hapa.